Unaweza mulika pale mbele. Haya, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile nafasi na yule mwalimu ambaye ameweza kutangulia, ameweza kutupeleka vizuri katika fundisho lake ambalo kwa Kiingereza inazungumzia kuhusu the status of
The state of the dead.
ama katika lugha ya Kiswahili inazungumzia kuhusu hali ya wafu. Kwa hivyo hilo ni fundisho ambalo limeweza kuchanganyisha watu wengi sana, na watu wanaamini ya kwamba mtu anapokufa mara anaingia katika sehemu nyingine katikati ya mbingu na dunia, anaenda kustarehe huko akiombewa msamaha na mapadri na mafata ili akaweze kupata msamaha wa dhambi na akaweze kuingia katika uzima wa milele, jambo ambalo ni la uongo na fundisho ambalo limeweza kuleta mkanganyiko mkubwa sana. Ndio unaona leo hii watu wanapokufa wanapelekwa mpaka makanisani, wengine wanasikwa kama wamekaa wanaangalia poma zao, pipi yao asichakanyakuliwa na watu. Mambo hatari sana katika hii dunia. Kwa hivyo mwalimu ambaye ametangulia akaweza kubarikiwa sana na naamini ya kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo tunataka kuingia katika kitu ambacho kinaitwa Bible prophecy, na Biblia imeweza kujifunua pakubwa sana ili ikaweze kutumika kama ramani ya wanadamu kujua mahali ambapo dunia imetoka na dunia mahali ambapo imefika. Lakini Yesu Kristo akaongea haya maneno katika kitabu cha 24:1, kitabu cha Mathayo 24 fungu lile la kwanza. Sikia rafiki,
Inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni,
Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akatoka akaenda zake,
wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
wanafunzi wake wakamwendea Yesu Kristo kumwonyesha majengo ya hekalu, na Yesu Kristo akajibu akawaambia hivi, hamyaoni haya yote?
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin, amin nawaambieni,
Amini amini nawaambia,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitaporomoshwa.
halitasaliwa jiwe hata moja ambalo halitapomoshwa. Ndio naona leo hii watu wanajivunia makanisa makubwa, wengine wanajivunia majengo makubwa kana kwamba yatakaa milele. Unajua mwingine alikuwa ananiambia kwamba Mombasa Road itadumu milele mpaka wakati Kristo atarudi. Nikamwambia waacha kutanganya. Hii peke yake mvua ikinyesha wiki moja kama ile imenyesha vizuri hii muda imepita. Hii Nairobi Expressway itaenda na maji. Hakuna chochote, hakuna muundo wowote ambao unaweza ukatengenezwa na mwanadamu ambao unaweza kudumu milele katika historia ya dunia. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati wanafunzi wake waliweza kumuonyesha.
Peti. Peti.
Kwa hivyo wakati ambapo wanafunzi wa Yesu Kristo waliweza kumuonyesha majengo ya hekalu, aliweza kuambia ya kwamba hakuna jengo hata moja ambalo litabaki limesimama juu ya jiwe lingine. There is no need nothing permanent kwa hii dunia. Kila kitu kitaweza kupita, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako na hasira na hii dunia. Mwenyezi Mungu ako na hasira ya kwa hii dunia kwa sababu wanadamu wameweza kuondoka katika uwepo wake. Endelea na andiko.
Mstari ni ule wa 3 inasema,
Sikia rafiki, huenda hii injili itakusaidia siku moja.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata Yesu Kristo alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha wakisemaje?
wakisema, Tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Yesu Kristo, mambo haya yatakuwa hata lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Ni nini dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu Kristo, kando na the group of people ambao walikuwa pale wakiwa wanamtazama jinsi Yesu Kristo alivyokuwa akifundisha, wanafunzi wake peke yao ndio ambao waliweza kumwendea kwa faragha, wakamuuliza, na mwisho wa dunia utakuwaje? Na hata watu wengine wao ambao wamesimama pale unajiuliza, na je, kweli hii dunia itaisha lini? Yesu Kristo akawaambia maneno haya, sikia na uweke ukaweze kuyahifadhi katika akili zako. Twende.
Mstari wa 4 anasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu Kristo akajibu akawaambia wanafunzi wake, angalieni, mtu yeyote asiwadanganye enyi watu wa Mukuru kwa Njenga.
angalieni, mtu asiwadanganye, Mstari wa 5 inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
Twende. Kwa sababu manabii wa uongo watakuja kwa jina langu,
wakisema mimi ni Kristo,
wakisema wao ni wa Kristo,
nao watadanganya wengi.
Lakini hawa Ambao wanashitai ya kwamba ni Wakristo watakuwa wenye kutanganya watu wengi, na ndio maana leo hii watu wengi wameweza kutanganyika kwa sababu ya wale watu wanaojiita ya kwamba Wakristo lakini si Wakristo. Mwalimu wangu, hebu kwanza shikilia pale unipatie Yuda 1:3.
Ndio mwalimu.
Weka kamba. Yuda 1:3. Si kila mtu ambaye anajiita yeye ni Mkristo unaweza ukamwamini kwa sababu ameshika Biblia, kwa sababu amefungua kanisa, kwa sababu anaimba nyimbo za Roho. Hapana. Nini ambacho kiliendelea katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3? Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje? Dunia hii inaisha rafiki, lakini watu hawataweza kutambua. Wakati ambapo mvua ilikuwa inanyesha wakati wa Noa, watu hawakujua wala hawakuelewa ya kwamba dunia imeweza kufika mwisho. Soma andiko.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Wapenzi, habari ya wokovu ambayo ni ya sisi wote,
naliona imenilazimu kuwaandikia
naliona imenilazimu kuandikia
ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ili niwaonye kwamba muishindanie imani. Twende twende mwalimu.
Mstari wa 4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
makafiri, waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Hawa watu wanaipatili neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi,
nao mkana yeye aliye peke yake Mola
naye humkana yeye aliye peke yake Mola
na Bwana wetu Yesu Kristo.
na Bwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo ukisikia watu wanasema ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye ako na nafsi tatu, ama wengine wanasema ya kwamba Mungu ni watatu, ama wengine wanasema ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu lakini yeye ni nabii. Hawa ni wote ambao Yuda anaandika akisema ya kwamba katika nyakati za mwisho kuna wengi ambao watakuja watakapokuja watashingiza kwa siri katika nafasi ya Wakristo. Sasa Mungu akasemaje ili ukaweze kutofautisha manabii wa ukweli na manabii wa uongo? Nisaidie kitabu cha Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. First John chapter 4 verse 1.
Katika Yohana wa kwanza 4 na mstari wake ni ule wa kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Soma mwalimu wangu. Wapenzi, hata nyinyi ambao mnanitazama msiniamini unless mnipime na maandiko, nikuwa qualified ya kwamba ninatumia Biblia.
bali zijaribuni hizo roho
Lakini sijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwamba zimetokana na Mungu, kwamba zimetokana na Mungu, kwamba zimetokana na Mungu.
Rudia, rudia, rudia. Kwa hivyo si kila roho ambayo inatokana na Mungu. Hiyo ndio hoja ya mwandishi. Si kila roho ambayo inatabiri ya kwamba Yesu Kristo alikuja, si kila mtu ambaye anatumia Biblia, si kila roho ambayo imetokana na Mungu. Kwa nini?
Inaendelea kusema, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Maliza. Kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Unaona? Kwa hivyo ili ukaweza kupima mtu na ukaweza kuhakikisha kwamba huyu ni nabii ama pastor wa ukweli, lazima ukaweza kumpima na maandiko. Huwezi ukampima kwa suti na tai, huwezi ukampima akiwa anaendelesha Range Rover, huwezi ukampima kwa sababu anakaa nyumba kubwa, huwezi ukampima kwa sababu ako na jengo kubwa, kanisa kubwa na washirika wamekaa ndani. Si kila mtu ambaye anajiita ni Mkristo ni Mkristo wa ukweli. Lazima ukaweza kumpima na maandiko, ili haya maandiko yakaweza kumtambulisha kwamba yeye ni nabii wa ukweli ama ni nabii wa uongo. Mwalimu wangu, nisaidie 2:20, kitabu ni cha Waefeso 2:20, kitabu cha
Ndio mwalimu. Katika Efeso 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
hiyo ni 2:20.
Waefeso.
Hebu anza 17.
Katika 17 inasema, akaja akahubiri amani kwenu nyinyi
Inasemaje? Yesu Kristo akaja akawahubiria amani nyinyi kwenu mliokuwa mbali, enyi watu wa mataifa,
mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu.
na amani kwa wale ambao walikuwa karibu, yani Waisraeli wa kimwili.
Inaendelea kusema katika 18, kwa maana yeye sisi sote
Soma. Kwa maana kwa yeye sisi sote
tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
tumepata njia ya kumwelekea Baba katika Roho mmoja.
Roho mmoja. 19 inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Basi nyinyi si wageni wala wapitaji, enyi watu wa mataifa,
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
bali nyinyi ni wenyeji pamoja na Watakatifu, twende.
Watu wa nyumbani mwake Mungu.
Watu wa nyumbani kwake Mungu.
Mstari wa 20 anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Ehe. Jengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, la pembeni.
28:16 kitabu cha Isaya. 28:16 kitabu ni cha Isaya. Kwa hivyo lazima ukiona pastor, ukiona bishop, ukiona mwinjilisti yeyote hawezi akafundisha watu ambaye amesimama katika ukweli ambao uliweza kufundishwa na manabii na mitume, fikiria mara mbili. Piga hatua. Sikiliza mara ya pili, kwa sababu nyakati za mwisho watatokea makristo wa uongo. Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
28
28:16 kitabu cha Isaya.
28:16 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu
Soma mwalimu wangu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi,
asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi,
twende, jiwe
liwe msingi,
liwe msingi,
jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Yeye aaminiye atafanya haraka,
Yeye aaminiye atafanya haraka.
atafanya haraka. 17 inasema, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni. Inaendelea kusema
Hata imeshaeleweka mwalimu wangu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anashika Biblia na kufundisha lazima akaweze kukubaliana na imani ya mitume na manabii.
kabisa.
Waefeso 4:4.
Katika kitabu cha Efeso 4 na mstari wake ni wa 4
Ehe. Changamuka mwalimu wangu.
inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mstari wa 6 inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Mungu mmoja, naye ni Baba wowote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo kanisa la kweli ama wainjilisti wa ukweli ama yeyote ambaye ni nabii wa ukweli, lazima dunia mzima wasimame katika, wawe na imani moja, wawe na ubatizo mmoja, wawe na Mungu mmoja, wawe na Bwana mmoja. Ukiona kabisa.
Wawe na roho mmoja.
Kwa hivyo ukiona kanisa lolote duniani limeweza kuondokea mafundisho ya ukweli ambayo Yesu Kristo kwa hekima yake aliweza kufundisha, anza kufikiria mara mbili. Ufunuo Yohana 14 fungu la 6.
Kitabu ni kile cha Ufunuo 14:6 inasema,
Sasa tunaingia katika fundisho. Kwa nini sasa tuko hapa? Lazima mkaweze kutuelewa. Why are we here? Lazima mkaweze kuelewa nini ambacho tunaenda kufundisha katika maandiko, kwa sababu sisi hatujaweza kufika hapa na mafundisho ambayo ama hadithi ambazo zimeweza kutungwa na watu. Soma andiko.
Katika 14:6 kitabu ni cha Ufunuo,
Tuko hapa katika hii shati kabla hatujaelekea huko, na huko ndiko kuna vituko. Sikia rafiki, ehe.
kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Huyu malaika alikuwa anahubiria watu wote wanaokaa katika historia ya dunia na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mstari wa 7 inasema, akasema kwa sauti kuu,
Huyu malaika wa kwanza ambaye anapuliza tarumbeta katika dunia anataka watu wa Mukuru kwa Njenga, Tanzania, South Africa, Amerika, Ethiopia, mataifa yote ulimwengu mzima wakaweze kuelewa the message ambaye ameweza kupepa. Ukiondokea message ya huyu malaika, rafiki yangu, utakuwa kwenye hatari kubwa sana. Akasemaje?
mcheni Mungu na kumtukuza,
Huyu malaika akasema hivi, mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Twende.
Katika 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili
Weka break. Kwa hivyo huyu malaika wa kwanza anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu katika dunia wameondokea ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wameanza kuabudu vitu zingine ambazo Mwenyezi Mungu hakuwa amewaambia.
Kwa hivyo huyu malaika anaporudisha watu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, anawarudisha katika ibada gani? Nisaidie kitabu cha Walawi 23 fungu ni lile la 3. Sikia maandiko rafiki. Hatujakuja na hadithi za kutungwa. Hata sisi ili tuamini, lazima kuweza kutupima na maandiko, tuone kama kile kitu ambacho tunaongea ni cha ukweli ama ni cha uongo. Soma andiko Walawi 23 fungu la 3.
Katika kitabu cha Walawi 23 mstari wake wa 3
Changamuka mwalimu, hatuna masaa. Inasemaje?
inasema mtafanya kazi siku 6,
Mwenyezi Mungu atangaza akaambia hivi watu wote, nyinyi wanadamu wote mtafanya kazi siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu takatifu takatifu.
Kusanyiko, kusanyiko. Ni gazeti ama ni Biblia?
Ni Biblia hii.
Ni gazeti ama Biblia? Hebu inua juu. Ni gazeti ama Biblia? Kwa hivyo ndani ya Biblia kila mtu anakubali ya kwamba kila ambacho kimeandikwa ndani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo huyu malaika akaambia, huyu malaika anarudisha watu katika ibada ya kweli, kwa sababu watu walikuwa wameondokea ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wakaweza kumsujudia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwani mwalimu wangu nauliza, walikuwa wanaabudu nini ili huyo malaika akaweza kurudisha watu katika ibada ya kweli? Mwalimu wangu, nisaidie kitabu kinaitwa Ezekieli 8 mstari wa 16.
Ndio mwalimu.
8:16, kitabu cha Ezekieli. Ukijipata katika ibada ya huyu mnyama, ukijipata katika ibada ya huyu mnyama, rafiki, anza kufikiria mara mbili, kwa sababu huyu mnyama ambaye anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13 ameanzisha ibada yake duniani na amekusanya watu wote, hata wewe ukiwa ndani. Si ungoje usikie. Wacha kusema eti huyo si pastor wangu, kanisa ni kanisa, siku ni siku. Sikia, shetani alianzisha ibada yake na wanadamu wote, wale wanakaa Kongo, wale wanakaa Rwanda, wale wanakaa Kenya na Amerika, dunia mzima amefungua kanisa na watu wanaenda kumwabudu. Soma andiko,
Katika 8:16 kitabu ni cha Ezekieli, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
tupe habari. Roho wa Mungu akamchukua Ezekieli akamleta mpaka ua wa ndani, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
walikuwako kama watu 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
walikuwa wamelipatia kisoko hekalu la Bwana, kumaanisha ya kwamba hawataki ibada ya Mwenyezi Mungu, hawataki ibada ya Mwenyezi Mungu, hawataki hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo Musa alipoitwa katika mlima Sinai, Mungu akamuonyesha hekalu ambalo lilikuwa original, akamwambia unapoteremka kule chini, enda unitengenezee hekalu kama hili ambalo nimekuonyesha. Watu walikuwa wamepatia hekalu la Mwenyezi Mungu kisoko. Nini kikaendelea?
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Na nyuso zao zilikuwa zimeelekea upande wa mashariki,
nao waliabudu jua, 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 jua.
nao wanaliabudu, nao wanaliabudu, nao wanaliabudu, nao wanaliabudu. Mnyama wa Ufunuo 13 akaleta ibada ya jua katika dunia mzima, na wanadamu wote wakakubaliana na yeye ya kwamba hatutafuata sauti ya Mungu, hatutafuata ibada ya Mungu, tutafuata ibada ambayo imeanzishwa na mnyama wa Ufunuo wa Yohana 13. Watu wote walikuwa wanaliabudu jua, inaitwa ibada ya Jumapili.
Sunday worship.
Uko ndani ama uko nje? Mnyama wa Ufunuo 13 akaleta ibada ya Sunday worship, ibada ya Jumapili. Kama unaendanga kanisani siku ya Jumapili, rafiki, kawia pale, usiwe na haraka, kwa sababu watu wameondokea ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wameelekea ibada ingine. Kitabu ni cha Exodus chapter 20 verse 8. 28, kitabu ni cha Kutoka. Soma andiko mwalimu wangu.
28 inasema,
Madhara ya huyu mnyama ambayo pasta wengi hawafundishi, pasta wengi hawezi wakafundisha kuhusu huyu mnyama. Na wewe tangu uzaliwe umeshawaona mnyama kama huyu? Na unashonga kama kwa Biblia umeshawahi muona? Kwa sababu pasta wote katika dunia mzima wanamtumikia, ndio maana hawawezi wakamfunua huyu. Pasta wako akijaribu kufundisha hii, analala Makadara police station. Mimi nakwambia ukweli, atalala ndani.
Na msale imeisha.
Akijaribu kufundisha hii, atalala ndani. Hii pasta wako aweza kafundisha hii, kwa sababu huyu ndiye mwenye ameweza kuleta ibada ya shetani duniani na watu wanamwabudu, lakini watu hawana habari. Dunia mzima, wanawake, wanaume, wasichana, wavulana, watoto wadogo wenye wanazaliwa, wote wamegeukia katika hii ibada Lakini watu hawana habari. 28 kitabu ni cha Kutoka. Sikia maandiko.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mstari wa 9 inasema siku sita fanya kazi,
Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba wanadamu wanafaa kufanya kazi siku sita, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote. Mstari wa 10 inasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Ni Sabato ya nani? Ni Sabato ya nani? Ni Sabato ya nani? Naye shetani akasema ya kwamba sasa kwa sababu hiyo hata mimi naenda kuanzisha ibada ya Jumapili ili watu wakaweze kuniabudu. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Isaya 14 fungu la 12.
Ndio mwalimu.
Angalia, shetani alikuwa na ajenda tano peke yake kabla hajaweza kufukuzwa katika, akaanguka katika hii dunia, na hizo ndizo ambazo anatekeleza mpaka wa leo, na ameweza kufunga watu wa Mukuru kwa Njenga, hawana habari. Lakini umebarikiwa wewe ambaye umesimama mahali hapa, nikufundishe madhara ya huyu mnyama wa Ufunuo Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza. Soma andiko.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Mstari wa 13 inasema nao ulisema moyoni mwako,
Nipe habari. Naye shetani alisema moyoni mwake kabla hajafukuzwa mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
alisema ya kwamba ajenda namba 1, atapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano,
nami nitaketi katika mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini,
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu.
Rudia, rudia, rudia. Kwa hivyo shetani anajifananisha na Mungu ili wakati ambapo ameleta ibada ya Jumapili, watu wanapomwabudu wanafikiria kwamba wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe wanaabudu choka shetani. Shetani akaapa, umenifukuza mbinguni, hata mimi naenda kuanzisha siku yangu ya ibada ili wanadamu wote wa Mukuru kwa Njenga, wa Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba na Sinai na Kayole na Mathare na Nairobi na Kisumu wote wakuje kuniabudu, kwa sababu amejifananisha na Mungu. Watu wanapoenda kumwabudu wanafikiria kwamba wanaabudu Mwenyezi Mungu, kumbe wanaabudu choka shetani, lakini hawana habari. Pasta wako akufundishe hii, analala ndani. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu atakuwa ameanza kufunua ajenda za shetani.
Ekerogo keria nkwererete rende ng'ai
Twende mwalimu wangu, ilikuwa imeisha.
ng'ate gese naye konya komagamaga ntamono.
Sasa angalia madhara ya huyu. Hebu rudi kitabu cha Ezekieli 11 mstari wa kwanza, chapter 11 verse 1. Watu, huyu malaika anaita watu watoke katika ibada ya huyo mnyama, kwa sababu watu wanapoendelea kumwabudu huyo mnyama, Mwenyezi Mungu anakadhabika na anaenda kuleta ghadhabu yake katika dunia. Soma andiko.
11:1 Ezekieli inasema tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
Twende tena, roho ikaininua. Soma, soma, twende.
Na tazama,
Eti lile lango lilikuwa limeelekea upande wa, lilikuwa limeelekea upande wa na Ezekieli 8:16 tumeona ya kwamba watu waliondokea ibada ya Mwenyezi Mungu wakaelekea nyuso zao upande wa, wakaelekeza nyuso zao upande wa, na walikuwa watu kama 20 na wangapi walikuwa wanaliabudu, inaitwa Sunday worship.
mashariki, mashariki wa mashariki, wa mashariki watano jua. Leo hiyo kwa mamilioni.
Na Ezekieli aliona watu wakifanya ibada, aliona ibada watu wakiabudu shetani, yani wakiabudu siku ya Jumapili, akasema wuu, wacha niandike ili angalau nikaweza kuponya watu wawili watatu, kwa sababu shetani anataka pia ibada. Shetani na Mungu wanapishania tu kitu moja, ibada, hakuna kitu kingine. Jinsi Mungu anavyoabudiwa, hata shetani anataka kuabudiwa. Mungu akasema ya kwamba siku yangu ya kuabudiwa itakuwa Jumamosi. Shetani akasema mimi naenda kuanzisha yangu, ninaenda kuweka Jumapili. Na wewe angalia vile amenasa watu. Lakini watu hawana habari. Sasa sikia rafiki, sikia madhara ya watu kuelekeza nyuso zao pande za mashariki. Soma andiko.
11:1 kitabu ni cha Ezekieli inasema tena roho ikaniinua
Tupe habari. Tena roho ikamuinua Ezekieli.
ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
Twende. Ilikoelekea upande wa mashariki.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu kama 25,
Na tazama mahali pa kuingilia palango wako watu kama 25,
na kati
Kati yao nikamwona nani?
Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya.
Yaazania na mwana wa Azuri na Pelatia Na hao watu wawili, shika sana hao watu wawili. Eti wa kwanza ni nani?
Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, Nao ni wakuu wa watu.
Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia hao watu wawili. Angalia madhara ya hao watu wawili, soma.
Inaendelea kusoma katika mstari wa pili. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio wale watu wale, hawa ndio watu wale
Akaniambia, mwanadamu, soma vizuri, hawa ndio watu wale wanaotunga uovu na kutoa mashauri
watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
Na hawa ndio wanashauri mapresident wote dunia mzima. Hakuna chochote ambacho president wowote, aidha akuwe Biden, aidha akuwe William Ruto, aidha akuwe Yoweri Museveni, aidha akuwe Samia Suluhu, hakuna hotuba ambayo anaweza kutoa kama hajaweza kushauriwa na watu ambao wameweza kutungwa ama ambao wameweza kutumwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Kwa sababu hajawahi fundishwa. Sasa sikia, hii si Illuminati, hii ni Biblia. Lakini kwa sababu pastor wako hajawahi kukufundisha, anataka muingie wote jikoni, anakeuswa pande hii na wewe unakeuswa pande hii. Sasa ili ukaweza kuokoa, unafaa kufanya nini? Sikia, huyu malaika anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ibada ya
Sabato.
Mwalimu, tuko pamoja Anarudisha watu katika ibada ya Malaika wa pili, Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6, mstari wa 8.
Kabisa. Ya Sabato. Katika Ufunuo 14 mstari wa 8.
Kama hujui, kama huelewi ujumbe wa hawa malaika watatu, ndugu yangu, wewe ni potelea mbali. Lakini Mwenyezi Mungu ako na huruma, kwa sababu kabla hajaweza kuangamiza hii dunia, anataka pia wewe ujue.
Umedanganyika na uko kwa giza.
Hata mimi nilikuwa huko, tena mimi nilikuwa kiongozi. Wacha vile unasema, hata mimi nilikuwa kiongozi huko, lakini baada ya kupata ujumbe wa ukweli niliweza kubadilisha mwenendo wangu. Soma andiko, malaika wa pili.
14:8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote
Ehe. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana huu ufalme ndio ambao umeweza kunywesha mataifa yote
mvinyo ya ghadhabu ya waasherati wake.
ghadhabu ya uasherati wake. Soma.
Kisha inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
Soma. Sasa hapa ndipo kuna hatari. Huyu malaika watatu, ile ujumbe ambayo amebeba ni ya, yani ni ujumbe ya mwisho. Kama hutaweza kuelewa hii, sikia vile anasema, sikia.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mwanadamu yeyote, aidha wewe unaenda Jumapili kuabudu, hata wewe ni Muislamu, aidha wewe ni Msabato, ama wewe ni mzungu, ama wewe ni Muhindi, mwanadamu yeyote
atakaye msujudu huyo mnyama
atakaye sujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Mstari wa 10 nasema, naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
Inasemaje? Naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti, moto na kiberiti, moto na kiberiti, moto na kiberiti.
naye atateswa kwa naye atateswa kwa tena, naye atateswa kwa sababu yeye ndiye mwenye alianzisha ibada ya Jumapili. Ukipatikana Jumapili ndani ya kanisa ambayo na ibada ya Ijumaa ambayo ilianzishwa na huyu mnyama, utakuwa umekubaliana na mafundisho yake, utakuwa umekubaliana na elimu yake, lazima uingie jikoni uchomwe.
Ni ibada ya Ijumaa.
Tension adoption. Ili ukaweza kujiondoa katika mafundisho ya huyu mnyama, unafaa kufanya nini? Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4. Tupe habari.
Katika kitabu ni kile cha Ufunuo.
Hapa kila kitu ni andiko, si Ezekieli mafuta sijui nini paukwa pakao sahani ya mchele. Hapa na kila kitu imeandikwa. Soma andiko.
Katika 14:8 ya kitabu ni cha Ufunuo.
Sasa unajiuliza, na sasa mimi naitaka Jumapili kanisani, nafikirianga ya kwamba ni siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe ilianzishwa na joka shetani ambaye anaendeshwa na ambaye anapelekwa na huyu mnyama. Sasa pastor, nitafanyaje? Sikia.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, tokeni kwake, Tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, enyi watu wangu.
rudia. Rudia, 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 rudia. Happy Sabbath wandugu. Happy Sabbath.
Happy day.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi ambao wako tayari kutoka katika system ya huyu mnyama kwa ishara ya mikono? Wewe hayuko kabisa, ubarikiwe. Na ujue Noa alikuwa anaambia watu chameni, torokeni muingie katika safina, torokeni, wachaneni na uovu, muingie katika safina. Watu wakakataa. Watu wanasema hapana, hakutanyesha. Mungu anakuja kutuka, Mungu anakuja kuchoma hii dunia. Ndio maana sauti yake nasikia ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, nyinyi ni watu wa Mungu, lakini mlijipata pabaya kwa sababu mlijikuta katika ibada ya shetani, lakini hamukuwa mnajua. Ndio maana Mungu anawarudisha katika ibada yake ya kweli.
Inaendelea kusema,
Mtu yeyote ambaye atapatikana katika ibada ya huyu mnyama, ndugu yangu, potelea mbali. Soma andiko.
Inaendelea kusema, msishiriki dhambi zake
Msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake. Inaendelea kusema mstari wa 5, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni
Tupe habari. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
na Mungu ameukumbuka maovu yake.
na Mungu amekumbuka maovu ya hii system. Unaona? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kutoka katika mafundisho, katika ibada ya huyu mnyama. Mwalimu wangu, patie Ezekieli 12 mstari wa kwanza.
Ndio mwalimu. Ezekieli
12 mstari wa kwanza kitabu cha Ezekieli.
inasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema,
Tupe habari. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe unakaa katika ibada ambayo imeasi sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Wewe
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao mapasta na bishop ambao wako na macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia rudia, rudia, wana masikio ya kusikia lakini rudia, hawawezi wakasikia sheria ya Mwenyezi Mungu,
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, ila hawasikii, ila hawasikii, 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 kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Mstari wa 3 inasema, basi mwanadamu,
Tupe habari. Basi wewe ambaye umesikia sauti hii,
funga tayari vyombo kwa uhamisho,
funga vitu zako zote, chukua Bible, Biro, pen, kila kitu.
ukahame wakati wa mchana, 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 ukahame wakati wa mchana,
Eti ufanyaje? Eti ufanyaje? Hapana, nitakaa ndani. Hapana, hiyo ni siku ya ibada. Hapana, nitaendelea kukua hapo. Hapana, mimi ni sheareti. Hapana, mimi ni mzee wa kanisa. Hapana, sisi ndio tulijenga kanisa.
ukahame wakati wa mchana, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
Eti ufanyaje? Uhame mchana mbele ya twende.
macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Ehe, labda watafahamu, wachapokuwa ni nyumba ambayo imeasi. Hata sisi tulitoka mchana na waliusanga, mbona ilienda wapi? Tulienda kwa Mungu ambaye anastahili kuabudiwa kwa sababu ni yeye aliyeumba mbingu, nchi na ardhi. 12:1 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 12:7.
Katika 12:7 inasema,
Baada ya Lucifer kuasi mbinguni, akasema ya kwamba hata mimi nataka kuabudiwa, hata mimi nataka kuanzisha ibada yangu, hata mimi nataka kuweka kiti changu cha enzi. Nini kikafanyika?
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao
Yule nyoka naye akapigana nao.
na malaika zake, na hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana kule mbinguni.
Mstari wa 9 inasema yule joka akatupwa, yule joka yule mkubwa akatupwa, yule nisirudie mstari wa 9 inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka mkubwa akatupwa, yule joka mkubwa, rudia, yule joka mkubwa, yule joka mkubwa akatupwa. Ehe, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi pamoja na malaika zake, the fallen angels, wakatupa pamoja na yeye. Akakuja akafanya makao Mukuru kwa Njenga na mbona habari akaweka makao kanisani.
Akaweka makao kanisani.
Kimbia haraka haraka, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 2.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Akasema hata mimi naenda kuanzisha hata mimi naenda kuanzisha ibada yangu. Sikia,
Wathesalonike wa pili 2:3 inasema mtu yeyote asiwadanganye
tupe habari. Mtu awaye yoyote aita bishop ama pastor asiwahi watanganya nyinyi kwa njia Yoyote.
kwa njia yoyote, Maana
Maana ya nchi
isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, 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 mwana wa uharibifu.
cha kwanza ule ukengeufu, Rudia, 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 maliza, Mwana wa uharibifu.
Mstari wa 4 inasema yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
Tupe habari, anajiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu, Ayayayay, tukufanyaje?
ama kuabudiwa, Ama kuabudiwa, Ama kuabudiwa, ama kuabudiwa, ama kuabudiwa, ama kuabudiwa.
Hata kufanya nini? Rudia, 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 Eti anataka kufanya nini?
Anataka kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Anataka kuabudiwa, hata shetani yeye mwenyewe kuketi katika hata yeye mwenyewe kuketi katika hata yeye mwenyewe kuketi katika Watu wanapoenda kuabudu katika hekalu,
hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, hekalu la Mungu. Akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye, yeye ndiye, yeye ndiye, Shetani ili akaweza kunasa watu wote wa Mukuru kwa Njenga, lazima angeanzisha ibada yake ya Jumapili.
yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu.
Ili watu wanapoenda kanisani Jumapili kuabudu, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. A, E, U, haleluya. Na wamama na wazee wamejaa huko, wanaabudu nani? Joka shetani, na watu hawana habari. Watu wanaabudu joka shetani na hawana habari. Mwalimu wangu, Kwa hivyo shetani alifanya nini?
Ndio mwalimu.
Alifukuzwa kutoka mbinguni. Mstari wa 12 hapo hapo.
Katika Wathesalonike wa pili
Tulikuwa tumeshatoka Kwa hivyo shetani akaenda kuweka makao yake wapi?
bado.
Katika kanisa, ili aabudiwe kana kwamba yeye ndiye Mungu, kana kwamba yeye ndiye Mungu, kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Mungu, Mwalimu, tuwasomee pia 2:9.
Soma.
Wathesalonike wa pili inasema, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani,
Soma. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara ajabu za uongo.
kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Mstari wa 10 inasema, na katika madanganyo yote na udhalimu,
Katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
sababu hawa watu wamekataa mafundisho ya ukweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. 11 inasema, kwa hiyo Mungu
11 anasema ya kwamba kwa hivyo Mungu
awaletea nguvu ya upotevu wauamini nguvu ya upotevu wauamini uongo, nguvu ya upotevu wauamini uongo.
anawaletea nini? Anawaletea nini? Waendelee kuamini uongo. Nini kifanyike?
12 inasema, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Tupe habari. Ehe, Unaona, hiyo ndio hatari ya kuabudu huyu mnyama. 13:1 kitabu cha Ufunuo Yohana. 13 Ufunuo Yohana.
Na aliye na swali anaweza uliza pia, sisi tunakubali maswali.
Na kama uko na swali, kama uko na swali karibu.
Mwenye ako na swali amekaribishwa sana aulize.
Sisi tuko tayari kabisa katika tupe habari.
13:1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha Yohana wa Patmo akaonyeshwa mnyama akitoka katika
bahari,
aliona mnyama akitoka katika, aliona mnyama akitoka katika twende.
bahari, bahari, mwenye vichwa saba
Huyu mnyama alikuwa na vichwa saba
na pembe 10, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na pembe 10, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Ehe,
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
na yule mnyama niliyemuona alikuwa kwanza mfano wa chui.
na mfano wa chui
Si huyu mnyama anakaa kama chui? Si huyu mnyama anakaa kama chui?
kabisa.
Si huyu anakaa kama chui? Tupe habari.
Inaendelea kusema, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Na unasoma Biblia ama ni gazeti?
Biblia mwalimu, Biblia
Ni Biblia. Na mwingine anasema na hii habari mbona sijawahi somewa? Hiyo ni Biblia. Na si watu wanaibeba katika ibada zao.
kabisa.
Mbona hawajasomewa? Tupe habari.
Inaendelea kusema, nirudie mstari wa pili, inasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Tupe habari mwalimu. Barikiwa. Huyo mnyama alikuwa mfano wa chui.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Miguu yake ilikuwa miguu kama ya tubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake, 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 na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Yule joka, rudia, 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 maliza. Na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kana kwamba kimetiwa jeraha ya mauti,
Kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
na pigo lake la mauti likapona, Dunia yote ikamstaajabu mnyama yule.
pigo lake la mauti likapona. Ay, ay, ay. Sasa hapo ndipo kuna shida. Dunia mzima yote eti walifanyaje?
Wakamstaajabu yule mnyama, wakamstaajabu yule mnyama, Wakamstaajabu yule mnyama.
Eti dunia yote ikafanyaje? Dunia yote ikafanyaje? Maliza andiko.
Mstari wa 4 inasema wakamsujudu yule joka
Wakamsujudu huyu joka
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
Alimupa huyu mnyama uwezo wake na kiti chake cha enzi,
nao wakamsujudu yule mnyama, yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Wakamsujudu yule mnyama wakisema, Nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Ni nani ambaye anaweza kufanya vita na hii serikali ya Rumi?
Mstari wa 5 inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo kwa kufanya kazi yake
Ehe,
miezi 42.
Akapewa uwezo kufanya kazi yake ngapi?
Miezi 42.
Akapewa kufanya kazi yake muda gani?
Miezi 42.
Ehe,
Mstari ule wa 9 inasema Akafunua kichwa chake amtukane Mungu,
Tupo hapa. Huyu mnyama akafunua kinywa chake amtukane nani?
Amtukane.